Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer is a command.
Maombi ni amri.
Makata kiyudo kichuni gi lemo to lem.
Hata ukilazimishwa kuomba, omba,
Because it is a command from God.
kwa sababu ni amri kutoka kwa Mungu,
Prayer is to seek God's leading.
ya kwamba maombi ni kuona mwanzo wa Bwana.
If you don't pray,
Usipoomba,
who is there to lead you?
ni nani atakaye kuongoza?
Sababu wakati unayoomba
Nikech samile mocha
ukicommunicate na Mungu,
kitudori gi Nyasaye,
hapo ndio utapata mwelekeo.
kanye kama ibiro yudo yo.
Na yoyote yule haombi,
To ng'ato ang'ata mok lem,
basi hana mwelekeo.
koro jalo onge yo,
Nikech osekawo
kwa sababu
silaha achiel mowinjo wuogo gi Nyasaye.
amechukua silaha ambayo yafaa azungumze na Bwana.
To bago maber mokete ei bag.
Amechukua vizuri, ameiweka kwenye pochi.
But there is no communication between you and God.
Kwa hivyo hakuna kiunganishi kati yako na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let us turn to the book of Micah 6.
Wacha tukaingia katika maandiko, kitabu cha Mika 6.
In the book of Micah 6,
Katika kitabu cha Mika 6
verse 1 up to 5.
kuanzia 1 mpaka 5. Mika 6 1 mpaka 5.
Kitabu cha Mika. Ni yale mambo yatokayo kwa
Koro winjuru weche mawuok kuoma.
tega sikio lako kinaganaga na ukasikie yale yanayotoka kwa Bwana.
Chik iti maber maber mondo iwinj gima wuok kuomwa.
Maana Mungu ameangalia kanisa lake, akaona wafuasi wa Yesu Kristo wengi wakalalamika mahali pale, lakini Bwana anasema nini?
Nikech Nyasaye oseiko kanisa. Oneno ka jolup Yesu Kristo ji mang'eny gi complain kacha. To Nyasaye wacho ang'o?
Sikizeni kwa makini yale mambo yatokayo kwa Bwana.
Winjuru kuchik itu weche mawuok kuom Bwana. Muma wacho niya,
Huyu ni Mungu mwenyewe anena na kanisa lake,
mae Nyasaye wuon wuoyo kod kanisa.
akisema ana mateto na kanisa la sasa.
Owuoyo kowacho ni oteta gi kanisane.
Kwa sababu gani Mungu ana mateto na kanisa?
Nikech ang'o Nyasaye teta gi kanisa?
Mungu aliwatenda mema kila mmoja,
Nyasaye notimo gima ber pile,
lakini wenyewe wakarudi wakafanya vyao.
to ji duto ne gidok gitimo gigegi.
Mungu akaangalia akiwa kwenye kiti chake cha enzi, akasema, sikizeni vizuri.
Nyasaye ong'iyo kobedo e kombe maduong', to wacho ni winjuru maber.
Mungu anasema sikizeni vizuri yale mambo yanayotoka kwake.
Nyasaye wacho winjuru maber weche mawuok kuome.
Simama imara na ujitetee, ujitetee juu ya milima.
Chung' motegno mondo ing'iri, mondo ijitetee ni wuone got.
Utajitetea juu ya milima kwa njia gani?
Jitetee ni wuone got e yo mane?
Maana neno linasema simama wewe mwenyewe ujitetee.
Nikech wach wacho niya, chung' kendi mondo iteteni.
Haleluya kanisa, simama na ujitetee.
Haleluya kanisa. Chung' motegno mondo ijitetea.
Mungu anasema usimame ujitetee, na ujitetee juu ya mlima takatifu.
Nyasaye wacho chung' mondo ijitetea, mondo ijitetea got mar maler.
Milima ni mahali gani?
Got en ang'o?
Na utajitetea wapi?
Ibiro jitetea kanye?
Utajitetea kwa njia gani?
Ibiro jitetea yo mane?
Utajitetea kupitia maombi.
Ibiro jitetea kokalo e lemo.
Na maombi ndiyo kanisa wamekataa.
Lemo e kanisa maler.
Maombi ndio Wakristo wamekataa.
Lemo e Jokristo dagie.
Maombi ndio watu wanachukia.
Lemo ema Jokristo chukia.
Lakini Bwana anasema nini?
To Jehova wacho ang'o?
Simama wima na usimame imara na ujitetee juu ya milima.
Chung' motegno. Chung' motegno mondo ijitetea e got.
Haleluya kanisa, simama ujitetee.
Haleluya. Chung' motegno mondo ijitetea.
Mambo yameharibika, Bwana anakuamurisha simama kwa miguu yako na ujitetee juu ya milima na milima yote yakasikie sauti yako.
Weche osekethore. Jehova koro chuni mondo ichung' e tiendi, mondo ijitetea e got, mondo gode duto mondo giwinj dwondi.
Watu wamenyamaza kimya wakati Mungu anaongojea watu wajitetee juu ya milima na milima zote zikasikia.
Ji duto oseling' thi sama Nyasaye rito mondo gijitetea e got, to gode duto mondo giwinje.
Waingiapo kanisani wanakaa taratibu, wanakaa na ungwana, maombi imewekwa kando, lakini neno nasema nini?
Sama idonjo e kanisa, gibedo abeda mos, gibedo kiungwana, lemo onge. To wach wacho ang'o?
Simama ujitetee juu ya milima na watu wote wasikie sauti yako juu ya milima.
Chung' motegno mondo ijitetea ei got, gi ji duto mondo owinji dwol nitiere got, mondo chung' ijitetea, chung' ijitetea, we jitetea Nyasaye.
Simama ujitetee, simama ujitetee. Kanisa la Mungu, simama ujitetee. Mungu ameona kanisa wamenyamaza kimya, hakuna wezaye kuomba, hakuna wezaye kukutana naye kupitia njia za maombi.
Nyasaye oseneno ka ji oseling' thi, onge ng'ama nyalo lemo, onge ng'ama nyalo kode kokalo e yo
Timo ang'o?
Ni jambo gani sikuwafanyia ambayo inafanya sasa mumekaa starehe, mmenyamaza kimya?
En ang'o mane ok atimonu? Nyaka sani usebet abeda, uling' aling'a.
Mimi Mungu niliwafanyia nini?
An Nyasaye natimonu ang'o?
Mkawacha njia zangu, mkaenda na njia zenu.
Uwe yorena, udhi e yoreu.
Haleluya kanisa, Jehova apewe sifa.
Haleluya kanisa. Jehova omi duong'.
Mungu anauliza swali, ni jambo gani hakuwatendea na ni nini hakufanya ambayo inafanya watu wake hawawezi wakacommunicate naye?
Jehova penjo, en ang'o mane ok otimonu? En ang'o mane ok otimo momiyo joga ok ginyal tudore koda?
Haleluya kanisa, haleluya church.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Neno linasema nini?
Muma wacho ang'o?
Mungu juu ya milima na vilima vyote vikasikia sauti yako.
Jitetea ei got gi gode duto mondo giwinj dwondi.
Haleluya kanisa.
Haleluya kanisa.
Mungu ana mateto kwenyu.
Nyasaye en gima teto kuomi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mungu ana mateto kwenyu.
Nyasaye penjore kuomu, ang'o masetimonu?
Ni nini nimewafanyia? Mungu ana mateto na kanisa lake.
Nyasaye teto gi kanisane.
Ni jambo gani nimewafanyia ambao inafanya mukachoke na mimi?
Ang'o masetimonu
Momiyo uol koda?
Mbona mumechoka na Mungu?
Ang'o momiyo uol gi Nyasaye?
Mbona watu wamesahau njia za Mungu?
Wigi ji osewil gi yore Nyasaye.
Kuna watu wamewacha maagizo la Mungu.
Ji osewe yore Nyasaye.
Kuna watu wamekosa maombi
Jogo osekoso kata mana lemo
kwa sababu wamekataa njia za Bwana.
nikech gidagi e yo Nyasaye.
Mungu anauliza nini?
Openjo ang'o?
Nimewafanyia nini?
Atimonu ang'o?
Nimewafanyia nini ili muweze kuchoka, mukose kuwasiliana nami?
Atimonu ang'o mondo uol koda, mondo utamu tudruok?
Bwana ana mateto na
Jehova penjonu.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee. Kule Misri akawakomboa, na bado watu hawampendi Mungu, bado watu hawasikii sauti.
Nogolo e piny sandruok mochako kombo to jogi ok ohero Nyasaye. Pod ok giwinj dwond Nyasaye.
Anauliza aliwafanyia.
Openjo natimnu ang'o?
Mungu anauliza aliwafanyia nini?
Nyasaye penjo natimonu ang'o?
Ni jambo gani aliwafanyia ili muwe watu wanyonge, mukose kumtenda kazi na mukose kuomba, mukose kuwasilisha hoja yenu kwake?
Ang'o manotimonu mondo ubed joma yomyom, mondo uwe mok tiyo, mondo utamru mar lemo, mondo utamru tudruok kode?
Aliwafanyia nini?
Notimonu ang'o?
Anasema mumujibu.
Owacho mondo udwoke.
Wewe ndio unajua jawabu ni gani.
In ing'e dwoko en ang'o?
Kama jawabu ni dhambi imekufinyilia, kama thawabu ni jambo gani imekufinyilia, wewe mwenyewe unajua ni jambo gani imekufinyilia.
Ka dwoko en richo, ka en dwoko en wach mane madiyi, in ming'eyo en wach mane madiyi.
Mungu anadai majibu kutoka kwako.
Nyasaye dwaro dwoko kuomi, odwaro dwoko kuomi.
Mungu anadai majibu. Utamujibu kwa njia gani?
Ibiro dwoke yo mane?
Utatoa visababu gani?
Ibiro golo gi sababu mane?
Utasema udhaifu ni gani?
Ibiro wacho en ng'a?
Utasema ni nini imekuzuia?
Ibiro wacho ang'o mageng'oni?
Utasema ni nini imefanya uwe mdhaifu?
Ibiro wacho ang'o momiyo ok ilame?
Na Mungu anataka jawabu.
Nikech Nyasaye dwaro dwoko.
Mungu amenena akisema, nataka munijibu sasa, niliwafanyia nini?
Nyasaye wuoyo kawacho, adwaro dwoko. Natimonu ang'o?
Niliwatoa huko Misri, mahali mulikuwa munateseka, mahali mulikuwa watumwa, nikawaleta mahali pazuri, na bado hamujanitambua.
Nagolou Misri kama nisandouwe, kama ne une watumwa, akelou kama ber, to pod pok ung'eya.
Hapo ndipo ananena, nasema nini?
Owacho niya, chung' mondo ijitetea mondo gode duto owinj dwol.
Usimame na ujitetee, na vilima vyote vikasikia sauti yako. Haleluya!
Mondo gitel.
Na munajua vyema jinsi mfalme ule alijiandaa kuwatendea.
To nung'eyo maber kaka ruodh cha noseikore mar timonegi.
Mungu akatuma Miriam na Musa watangulie,
Onyiso Musa kod Miriam otel.
ili watakapofika mahali pale patakuwa na usalama tele.
Sama gibiro chopo kacha, mondo gibed gi kwe kendo.
Lakini watu wa Mungu wakakosa kufahamu mfalme Ahabu na Moabu walikuwa wanafanya nini, hata Amalek walikuwa wanatafuta nini, walitaka wakiwatenda nini.
To jo Nyasaye ne ta winjo notamogi. Ahab kod Moab ne gitimo. Kata Abimelek ne gimanyo ang'o? Ne gitimo ang'o?
Kendo kaka Balaam.
Yale yaliyotendeka kwenye njia.
Diere mane chandori mane onge gima inyalo yudo, diere mane tuori maonge gima inyalo yudo, diere mane iwuotho e dhier ma ok nyal rumo.
Wakati ulikuwa ukiteseka, wakati ulikuwa mgonjwa, wakati ulikuwa ukitembea katika umaskini, lakini Bwana anasema nilituma watu mbele yako ili upate furaha ulionayo, furaha inayokushinda usiombe Mungu, furaha inayokufanya usikuwe karibu na Mungu, furaha inayofanya usimwabudu Mungu.
To Nyasaye wacho niya, ni nooro ji mbeleni mondo mi iyud mor ma in go kawuono, mor mamoni lamo Nyasaye no, ber mamoni bedo but Nyasaye no, mor mamoni duoko Nyasaye no. Owacho niya, be ipare gik manotimore?
Anasema hivi, je, unakumbuka
Be
Kuomba, amekutolea magonjwa, amekutendea yote ulitaka, amekuinua juu.
Osechangoni tuoche. Osegwedhi gi gik manidwaro. Oseting'i malo. Ito koro ok inyal pare.
Sasa huwezi fikiria.
Owacho niya, ang'o manotimonu mamiyo ok unyal bet machiegni kode?
Anasema hivi, nini alikufanyia? Ndio sababu huwezi kaa karibu naye.
Ang'o manotimonu mamiyo ok unyal lame gadieri?
Nini alikufanyia? Ndio huwezi kukaa karibu naye.
Ang'o manotimonu mamiyo chunyu pod tek?
Nini alikutendea? Ndio roho yako bado ngumu.
Parie kama nogolie.
Fikiria alipokutoa, fikiria aliyokutendea.
Parie gima Nyasaye notimoni. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Haleluya! Bwana asifiwe!
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe!
Parie gima Nyasaye notimoni.
Fikiria aliyokutendea, fikiria alipokutoa wakati ya familia ilikuacha, wakati walikuangalia ukilia, wakisema hakuna kile utaweza, wanasema hakuna chenye wanaona kwako.
Parie kama nogolie. Kama ne koro anyuola oseweyi. Kama ne jopiny bende koro ng'iyi gi wang'. Ne giwacho ni onge gima inyalo timo. Giwacho ni onge gima nyalo maber manyalo timore e kit ngimani.
Nini imefanyika kwa maisha yako?
Ne giwacho weche maricho kata mana e wi nyithindo minyuolo.
Anasema maneno magumu, wakisema tu uliozaa, wakiongea juu ya nyumba yako vibaya.
Ne giwuoyo e wi odi marach. To Nyasaye wacho niya, parie gik mane osetimoni.
Bwana anasema fikiria niliyokutendea.
Be nitie gimoro ma Nyasaye osetimoni?
Kuna kitu sikutendea, kuna mwiba ambao ameutoa.
Be nitie kudho moro ma Nyasaye osekoroni? Apenji nyamera okinyi ma kawuono, be nitie gima Nyasaye osetimoni?
Na kuuliza dada yangu, kuna kitu ambacho Mungu amekutendea?
Be nitie kama Nyasaye osekale kodi?
Kuna mahali Mungu amepita nawe?
Be nitie gima Nyasaye oseyogoni?
Kuna mahali Mungu amekubariki?
Be nitie kama oseting'ie malo?
Kuna mahali amekuinua juu?
To kare en ang'o?
Ni nini?
En ang'o mamoni lamo Nyasaye?
Ni nini inakuzuia usiombe Mungu?
En ang'o mamoni timo dwach Nyasaye?
Ni nini inazuia usifanye mapenzi ya Bwana?
En ang'o mamiyo iti koro dinore?
Ni nini ambayo inafanya sasa masikio imezibwa, huwezi sikia sauti yake?
Ok inyal winjo dwond Nyasaye? En ang'o mamiyo ok inyal chung' mondo ijitetea nikech gigo ma Nyasaye osetimoni?
Ni nini inayofanya usisimama ukijitetea na vitu ambavyo Mungu amekutendea?
Ibe ing'e gik mane osetimoni, kuonde manokale kodi, kuonde mane oyudo kiyie toting'i malo, kuonde mane oyudo ka koro piny ochami.
Angalia aliyokutendea alipopita nawe, wakati ulipata kazi akakuinua. Ameona dunia imekuacha, amekuja akubeba wake ili atembee mbele yako.
Nyasaye nobiro kendo nooro joge mondo owuotho mbeleni ma gigo notimore maber.
Nini imefanyika vizuri?
Nyasaye nowuotho kodi komako lweti.
Ameongea na wewe, ameshika mkono wako.
Ooro Musa, ooro Harun, ooro Miriam, tel ne joga dhi gi gima kuma gidhiyeni.
Oh Musa, oh Haruni, oh Miriamu, mtendee kutengulia watu wangu, kwa sababu alionenda watapata kitu kizuri, watapata kitu kizuri, watapata kile unahitaji, hata kabla ufunguliwe.
Be gidhi yudo ber? Be gidhi neno gimoro amora? Be gidhi yudo gima gidwaro? Ka gidongo be iyawonegi? Ka gichopo be idhi negi? Be gidhi ng'eyogi ni gin joka Nyasaye?
Watenda, watajua ni watu wa Mungu, watajua hata jirani atajua ni watu wa Mungu, watajua kifananaje.
Be gibiro ng'eyogi? Kata mana jirani be dhi ng'eyogi ni gin jo Nyasaye? Gidhi ng'egi ka gichal nade? Ere gima dhi nyiso ni gin jo Nyasaye?
Watawaambia ni watu wa Mungu.
Ere gima dhi nyiso ni gin jokony nyithi Nyasaye?
Ili kitu gani itaonyesha ni watu wa Mungu?
Nikech ang'o?
Kwa nini wamenyamaza?
Giling' ma ok giwuo, to ne ok gitangaza warruokgi.
Waongei, wametangaza wokovu, hawaongei, hawaambii wenzao, wamenyamaza, waongei.
Giling' ma ok giwuo, ok giwach ne jowadgi wach lamo. Giling' ma ok giwuo, onge ng'ama ong'e nowargi.
Hakuna matajua wameokoka, hawaongei.
Giling' ma ok giwuo, gipondo kanyo, giduto giling' thi.
Wamejificha wapi?
Onge ng'ama ong'e nowargi, onge ng'ama ong'e ni gijolamo.
Wamenyamaza, hawajui wameokoka, hawajui ni watu waombe.
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Ne giayo kosegolgi e chandruok, ogolgi e chandruok, to koro gibukore giduogo, gitimo mana dwachgi, gidwaro mana gik mamorogi, to giwacho ni walamuru.
Wametoka, wamewatoka, wametoka katika shida, wamebaki na wanatenda matendo yao, wanatenda inayofurahisha, wanasema tuombe.
Morgi norumo, morgi norumo, morgi norumo, nikech otergi e lamo, otergi e lamo, roho nolalo wegi, ne gidong' ka gichung' kendgi.
Dunia imeisha, ya imeisha, furaha imeisha, kwa sababu wamepelekwa maombi, wako maombi, roho imepotea, wamebaki wako peke yao.
Nyasaye owacho niya, notimonu ang'o momiyo ok unyal wuoyo kode?
Bwana anasema nimefanya nini? Hamwezi kuongea nami.
Nyasaye dwaro duoko maa kuom joge.
Jehova anataka majibu kutoka kwa watu wake.
Ang'o otimonu mamiyo ok unyal sudo bute machiegni?
Amefanyia niweze usongea karibu naye.
Ang'o ma Nyasaye otimo mamiyo ok unyal sudo bute?
Je, namfanyia nini? Mwezi kusonga karibu.
Owacho niya, ni chung'ane koro mondo ijitetea.
Anasema simama sasa ili ujitetee.
Adier in nyathi Nyasaye, mondo gode duto, gode duto mondo owinj dwondi, gode duto mondo ne adier man kuomi.
Simama mwana wa Mungu katika milima, milima yote inasikia sauti yako, milima yote wajua ukweli wako.
Nyasaye owacho niya, gode duto mondo owinj dwondi.
Bwana anasema milima yote isikie sauti yako.
Haleluya! Gode duto mondo owinj dwondi.
Haleluya! Milima yote isikie sauti yako.
Ka gibiro ka gibet, gibet ka gin wangwana, onge gima ginyalo lamo nikech gin gi gik moko duto ma gidwaro.
Hawakuja kidogo, wakuja kama ni wangwana, hakuna chenye wanaweza omba kwa sababu wako na kila kitu.
Ang'o ma digidwar kuom Nyasaye?
Inawezekana kwa Bwana hawatanena mimi Bwana, wako na kila kitu.
Ang'o ma digitim mamoro Nyasaye? To gin gi gimoro amora. To Muma to wacho niya, kasomo maber ni lamo, lamo En command from above.
Anasema nimesoma vizuri, ombi, Ni amri kutoka juu, ni amri kutoka kwa Mungu ya kwamba maombi ni amri ya Bwana.
It is a command from God. Prayer is God's command. Oh, kanisa, maombi ni sheria kuu kutokaye kwa Mungu.
Kanisa, maombi en chik koa kuom Nyasaye.
Ni nani atakayejitetea na aseme ni kitu gani inamzuia kuomba?
En ng'ama nyalo jitetea mowacho en ang'o mageng'ona lamo?
Ni nani atasimama ajitetee mbele za Mungu akisema nini?
En ng'ama nyalo chung' mondo jitete mbele Nyasaye kowacho ang'o?
Mimi siwezi nikaomba kwa sababu sijamuona huyu Mungu.
Ni ok anyal lemo nikech pok aneno Nyasaye.
Mungu ananena, nasema anataka jawabu, anataka jawabu kwa kila mmoja wenyu akawasilize jawabu.
Nyasaye wacho odwaro duoko, odwaro duoko kuom ng'ato ang'ata. Oke duoko en ang'o?
Ni kwa sababu gani hawawezi wakampenda Mungu?
Ok unyal hero Nyasaye.
Mungu anajiuliza, niliwafanyia nini?
Nyasaye penjore, natimonu ang'o?
Niliwafanyia nini?
Natimonu ang'o? Ok unyal tudore koda.
Mungu anateta.
Nyasaye teta, oteto gi joge.
Mungu ana mateto na watu wake. Mungu ana mateto nanyi. Ni kitu gani aliwafanyia?
Nyasaye teto kodu. En ang'o manotimonu?
Muumba mbingu na nchi ana mateto na watu wake.
Manochwe piny kod polo, oteto gi joge.
Niliwafanyia nini?
Natimonu ang'o?
Hamukumbuki yale niliwatenda?
Ok upar gik manotimonu.
Mungu anauliza, wakumbuka yale alikutenda?
Nyasaye penjo, dak upar gima natimonu?
Yakumbuka yale alikutoa, akakutoa pale Misri ulipokuwa kwa nchi ya utumwa, na sasa unapopatikana ukasahau Mungu.
Paruru kama nagolo, par nagolo Misri, kama nusandorue, to kawuono wiyi owil gi Nyasaye.
Wengi wakibarikiwa, wakiinuliwa, wanasahau Mungu.
Jomoko gweth koting'i malo, wigi wil gi Nyasaye.
Wengi wakipiga hatua wanasahau Mungu.
Ji mang'eny ka ginyono hatua, wigi wil gi Nyasaye.
Mungu ana mateto nanyi.
Nyasaye nigi teto kodu.
Haleluya kanisa.
Haleluya kanisa.
Mungu ana mateto nanyi.
Nyasaye teto kodu.
Mungu ana mateto.
Nyasaye nigi mateto.
Ni nini aliwafanyia?
Ang'o manotimonu? Timonu ang'o?
Niliwafanyia nini? Andiko yanasema niliwafanyia nini?
Muma wacho, natimonu ang'o?
Ni nani atakaye juu ya mlima takatifu na akapate jawabu wa kumujibu Mungu?
En ng'ano manyalo chung' e got maler mondo oter dwoko mar dwoko Nyasaye?
Ni nani kwenyu atakao kuwa mshujaa asimame juu ya milima na milima visikie sauti akijitetea?
En ang'o manyalo bedo ng'ama ber ochung' e milima mondo got owinj dwoko kojitetea?
Ni kwa sababu gani anakosa kutambua mambo yale yote Mungu aliyewatenda?
Nikech ang'o? Nikech okiare weche duto Nyasaye notimone.
Mungu ndiye ameteta, sio Grace ameteta.
Nyasaye mateta, ok en Grace mateta, Nyasaye mateta.
Mungu ndiye anateta akiuliza, niliwafanyia nini?
Kopenjore, natimonu ang'o?
Watu wangu niliwafanyia nini?
Joga natimonu ang'o?
Watu wangu niliwafanyia nini?
Joga natimonu ang'o?
Hamukumbuki yale nilitenda?
Ok upar gik manatimonu.
Niliwatoa kwa shida, ilienda ikawa kulikuwa na shida fulani, Bwana akakutoa pale, ilienda ikawa kulikuwa na mapito machungu, Bwana akakutoa mahali pale, ukarudi ukasahau Mungu.
Nagolo e thagruok. Hey, ne un gi shida, Nyasaye ogoli. Dhi niya, ne in gi kare matek, Nyasaye ogoli kanyo, iduogo wiyi owil, openjore, natimonu ang'o?
Anauliza, niliwafanyia nini? Nataka munijibu, nataka munijibu.
Adwa nudwoka, adwa duoko.
Utamjibu Mungu nini?
Duok Nyasaye ang'o?
Hallelujah church.
Haleluya kanisa.
Praise the name of the Lord.
Omi Yesu duong'.
Mungu ana mateto na kanisa.
Nyasaye teta gi kanisa.
Mungu ana mateto na wewe.
Nyasaye teta kodi.
Kanisa sio building.
Kanisa ok en jengo mita.
Anaoweza kusimama na akose kujieleza, aliitie jina la Bwana pasipo kukoma.
Manyalo chung' mondo ong'e wuon. Mondo oluong nying Nyasaye maonge luoro.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ni nani ana jambo Mungu amemtenda?
Ng'ama nigi wach ma Nyasaye osetimo.
Ni nani ana jambo ambao Mungu hajawahi kumtenda?
En ng'ano ma nigi wach gima Nyasaye pok otimo?
Ukajiinue ni kwa sababu ya degree uliyo nayo.
Mondo iting'ri nikech degree ma in go.
Ukajiinue kwa sababu ya kuelewa kwako.
Iting'ri nikech ng'eyoni.
Haya yote nimefanya kwa sababu nilikuwa na akili yangu.
Magi te asetimo nikech an gi pacha.
Haya yote nilipata kwa sababu ya masomo yangu.
Magi te nayudo nikech somba.
Mungu ana mateto na watu wake.
Nyasaye teta gi joge.
Basi kanisa lifanye nini?
Koro kanisa mondo otim ang'o?
Watu wamrudie Mungu na uweze kutafakari hapo mwanzo,
Ji mondo odok ne Nyasaye. Mondo ipenjri chakre mokwongo.
ni nini Mungu alikutenda.
Ang'o ma Nyasaye notimona?
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Opak Yesu.
Rudia hapo.
Opak Yesu.
Nyasaye wuoyo kodi kinaganaga.
Mungu anajiuliza nawe waziwazi.
Sijui ndani yako wawaza nini.
Akia kuomi tiparo ang'o.
Je, wajua ni kwa sababu gani bado haujateta mbele za Mungu?
Be ing'e ang'o momiyo pok itete e nyim Ruoth Nyasaye?
There is a war inside us.
Kuna vita ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor there A war inside me.
Ambia mwenzako kwamba kuna vita ndani yangu.
Bado kuna vita ndani ya mwanadamu.
Pod nitiere lweny e chuny dhano.
Haleluya kanisa.
Haleluya.
Vita vilivyokuwa ndani ya mwanadamu ni nini?
Ye lweny manitiere kuom dhano en ang'o?
Kuna vitu viwili vinavyopigana ndani yako.
Nitiere gik moko ariyo magore kuomi.
Roho inapigana na mwili.
Ni chuny gore kod dendi.
Kitemo timo gima Nyasaye dwaro, kata kitemo chung' mondo ijitetea,
Ukijaribu kutenda kile kitu ambacho Mungu anataka, hata ukijaribu kusimama ujitetee,
to iyudo mana ka gik mitimo ok gik midwa timo.
unapata yale unatenda sio mema.
Igombo ni tim maber,
Unatamani kutenda mazuri,
to iyudo mana kitimo gik maricho, gik ma chunyi ok adwar ni tim.
lakini unajipata unatenda tu mabaya, kwa sababu haitaki utende.
Ma timore nikech ang'o?
Inatendeka kwa nini?
Nitie lweny e chuny dhano.
Kwa sababu nitiere vita ndani ya roho ya binadamu, ya kwamba roho ya binadamu yapigana na mwili.
Chuny dhano gore gi ringruok. Haleluya cha.
Amen.
Vita ya kiroho na ya kimwili.
Lweny mar chuny kod del.
Ok inyal bedo mkamilifu nikech lweny mane iyi pod teri e yo inakuelekeza kwa matendo mabaya.
Hawezi kuwa mkamilifu kwa sababu ya vita iliyo ndani yako. Teri mana gik maricho.
Unataka kumuimbia Mungu, unataka kuhubiri neno hili, lakini kuna vita ndani yako.
Idwa mondo ni wend Nyasaye, idwa ni iyal wachni, to nitiere lweny e chunyi.
Unapotaka kuenda kuhubiri,
Sama igombo dhi yalo cha,
vita vya kimwili inainuka, inakuondoa, inakupeleka kwa ulevi, inakuondoa, inakupeleka kwa usherati, inakuondoa, inakupeleka kwa dhambi.
lweny mar ringruok goyi, goli teri e mer, goli teri e chode, goli teri e richo.
Sasa kuna vita ndani ya mwanadamu.
Koro nitiere lweny e ringruok mar dhano.
Ni nani atagundua kuna vita ndani yako?
En ng'ama nyalo fwenyo nitiere lweny?
Kwa sababu kuna vita ndani yako, ndio uwezi ukasimama na ujitetee, na uwezi ukaomba, sababu kuna vita ndani.
Nikech nitiere lweny, pod ok inyal chung' mondo mi ji tetee, ok inyal lemo nikech nitiere lweny.
Roho wa Mungu nataka maombi, mwili naye inakataa maombi.
Chuny mar Nyasaye dwaro lemo, to ringruok be tamore lamo.
Roho wa Mungu ndani yako nataka wokovu, mwili inakataa wokovu, sababu mwili inataka kutenda vyake.
Roho ni dwaro to ringruok tamore, nikech ringruok gombo timo gigene.
Haleluya!
Amen.
Kuna vita ndani ya Wakristo,
Nitiere lweny e kind Jokristo.
kuna vita bado iko ndani na ndani ya maisha ya mwanadamu.
Nitiere lweny pod nitiere iye gi iye gi iye.
Haleluya!
Amen.
Basi tufanye nini kama kanisa?
Koro to watimo kaka kanisa.
Tuondoke katika vita hii
Koro wawuok mondo wawuok e lweny, mondo wajitetee nyim Nyasaye,
na tujitetee mbele za Mungu, ili Mungu atupe kibali chake, tukaweze kushinda vita wa kimwili na tubaki na vita wa kiroho.
mondo Nyasaye omiwa ng'wono, mondo walo lweny mag ringruok, mondo wadong' gi lweny mar chuny, nikech lweny mag chuny ema dhi terowa kuom Nyasaye, to lweny mag ringruok terowa mana ka jachien, nikech ringruok mar dhano timo gik maricho.
Maana vita wa kiroho ndiyo itatuelekeza kwake Mungu, na vita wa kimwili inatuelekeza kuzimu, sababu mwili ya mwanadamu hutenda mambo maovu. Mwili wa mwanadamu ina sheria ya uharibifu.
Ringruok mar dhano en gi gik maricho.
Mwili wa mwanadamu imejawa na mambo yasiyostahili ambaye ni ubatili mbele za Bwana.
Ringruok mar dhano opong' gi weche maricho, ma en gik maricho e nyim Nyasaye.
Basi tuseme nini?
Koro wawach ang'o?
Tuzame kwa maombi, tuzame kwa maombi, ili vita wa kimwili tuyashinde kupitia maombi.
Koro wadonje lemo, wadonje lemo mondo lweny mar ringruok mondo walok kokalo lemo.
Haleluya cha, haleluya cha.
Haleluya, haleluya.
Nilisikia kuna title deed,
Nawinjo nitiere title deed,
kuna title deed ya Yesu.
nitie title deed mar Yesu.
Wewe kama uko naye, hakuna vita wa kiroho itakaoweza kukushinda.
Ka in godo, onge lweny mar chuny manyalo loyi.
Kuna vita wa kimwili itakaoweza kukutawala.
Nitiere lweny manyalo tawala in.
Wapi Yesu ndani yako?
Koro Yesu, ere Yesu?
Wapi Yesu ndani yako?
Ere Yesu kuomi?
Akupatie the original title deed.
Mondo omi original title deed.
Maana ni Yesu peke yake ako na title deed mikononi, ili uweze kushinda vita ya mwili unaojawa na udhaifu.
Nikech en Yesu kende manyalo miyi title deed mondo ilo lweny mar ringruok mopong' kod udhaifu.
Haleluya kabisa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bado kuna kitu ndani yako,
Pod nitiere gimoro e chunyi.
liondoe. Roho wa Mungu achukue usukani.
Gol mondo idong' gi Nyasaye, mondo Nyasaye okaw thuolo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Nataka usimame juu uombe ili hiyo roho
Adwa ni ichung' mondo ilam mondo.